Huyu dada mama yake alikuwa anafanya vibarua ili amlipie ada ya chuo, lakini binti akawa anachukua ada ya chuo anamlipia bwana wake, na mwisho wa siku bwana wake baada ya kufanikiwa alikuja akamwacha, lakini dada akaona na wewe sikuachi hivyo, akavua nguo akamlaani mbele za watu. Kilichotokea, mamake alikuwa anafanya kazi, anafanya vibarua ili amlee, akamsomesha. Hajawahi kumwona babake. Kwa maelezo yao, babake alimtelekeza tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo yani amekuwa hivyo tu akiwa na mama yake, mama yake akiwa anafanya vibarua hivyo mpaka amesoma, mpaka amekuja ameenda chuo. Alivyoenda chuo akaja akakutana na huyu kaka anaitwa Steve. Ameanza naye mahusiano huyu Steve, akawa anaendelea na mahusiano vizuri, kaka akawa anamwahidi vitu vingi, anamwambia usijali, tutakuwa pamoja, mimi mwenyewe nimekuwa, yani akawa anamtengenezea ile picha ya kumfanya awe comfortable, yani kumwambia hata mimi nimeishi maisha ya shida, kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa pamoja. Huyu dada kwa sababu hajawahi kuwa na upendo, I think hajawahi kupata upendo wa baba, hajawahi kupata upendo wa mwanaume kwenye maisha yake, akajikuta yani yuko addicted sana na huyu kaka. Kila kitu anachokisema huyu kaka anasikiliza. Binti kapachuana pachuana na Steve. Mimba ko ikaingia. Mimba ilivyoingia, anaendaje kumwambia mama yake kwamba mimba imeingia? Inabidi amdanganye mama yake. Kwa hiyo wakakubaliana, kwa sababu sasa umebeba mimba, inabidi tupange chumba, wewe ukae uache chuo, utaenda chuo mwaka mwingine, wewe baki hapa nyumbani, mimi niendelee kusoma. Pesa ambayo unatumiwa na mama yako, mama huko anafanya vibarua, mama anauza mpaka kanga zake, mama anauza mpaka vitenge, anatuma pesa huku akijua binti anaenda shule, kumbe binti pesa anampa Steve. Steve amepanga chumba cha shilingi 50,000, wakawa wanaishi hapo. Wakaenda hivyo, amejifungua, ndugu zake hawajui. Huyu Steve hajawahi kumpeleka hata kwa wazazi wake, anamwambia unajua sisi ni wanafunzi, itakuwa disgrace nikikupeleka kwa wazazi wangu hivi, subiri kwanza nimalize chuo, tujipange hata kidogo, at least tuwe na pesa kidogo, ndio tufanye nini, ndio twende kwa wazazi, ili hata kama wakiwa na hasira. Huyu binti akakubali, anampigia simu mamake, anamwambia mara huku chuo sijui kuna mchango gani, mama, mara huku chuo sijui kuna kitu gani, kuna pesa hivi, kuna pesa vile, na anakuambia alikuwa hajapata mkopo, kwa hiyo alikuwa anasoma tu kwa pesa cash kutoka kwa mama yake. Mama yake hana kazi, my friend. Mama yake ni vibarua yeye, vibarua na yeye. Mama yake anafua, anakuambia mama yake mpaka anasugu kwenye vidole, mama yake mpaka anasugu kwenye mikono. Pesa anayopata anamtumia dada. Dada pesa anapeleka wapi? Anapeana Steve, anampa Steve hiyo pesa. My dear, inafika mwaka mwingine, mtoto ameshafikisha mwaka, anamwambia Steve, basi mimi nifanye nini? Mimi nirudi chuo. Anamwambia no, hauwezi kurudi chuo. Unajua ushakaa nyumbani miaka 2. Wewe subiri kwanza, maisha yatakuwa sawa. Kwani kuna watu wangapi ambao hawajasoma na maisha yao yako sawa? Mimi nasoma, wewe usome, kwani shida iko wapi? Mimi nasoma, nikimaliza tutapata kazi, maisha yataendelea. Binti akakubali. Mamake akaenda kutuma pesa, pesa anampa Steve. Steve akamaliza chuo. Steve amemaliza chuo, Mungu sio Asumani, akapata kazi. Akapata kazi kwenye ofisi, akaanza kazi. Ndani ya mwaka mmoja Steve akapandishwa cheo. Wakatoka kwenye nyumba ambao walikuwa wanakaa maidia chumba kimoja, wakaenda wakapanga apartment nzima. Naniliu apartment ya nyumba ya vyumba vitatu. Steve akapanda tena cheo, my dear, akapata pesa, akaanza kujenga. Ndio binti akaanza kuona picha halisi ya Steve. Kipindi chote hicho anamdanganya mama yake anasoma, sijui akamdanganya nimeshamaliza, anamwambia unajua mama, sasa hivi huku hakuna kazi, naishi tu sehemu tu, kuna sehemu nipo. Mama yake anajitahidi, anatuma pesa, anamwambia mwanangu, kama umeshasoma umeshamaliza, usijali, maisha yatakuwa sawa. Ili mradi una elimu, una vyeti, basi Mungu siku atakufungulia njia, utapata kazi. Mama anaendelea kuhangaika, anatuma pesa. Binti pesa alikuwa anapeana nani? Anampea Steve. Sasa Steve kaanza kubadilika. Sijui unanielewa, Steve aanza kubadilika. Kwanza akaja na siku moja amekuja na mdada nyumbani. Mdada anaonekana mdada kana msomi. Unajua vile vidada vinavyovaga sketi na shati za kitambaa, eh? Wamevaa high heels. Wanakuja nyumbani, wanakuja na madocuments. Binti anauliza huyu ni nani? Anamwambia huyu ni msaidizi wangu kazini, hata ukitaka kuuliza, hata nikikuelesha hutoelewa kwa sababu wewe hujasoma, hujamaliza chuo. Kwa hiyo kuna vitu vingine hutoelewa, lakini kaa ukijua tu kwamba huyu ni binti ambaye ananisaidia kwenye mambo yangu ya kazi. Binti anasema akakaa kimya. Anashangaa usiku anakuja na huyo msichana, wakati mwingine wamelewa, anamuuliza mbona mnarudi nyumbani mmelewa? Anamwambia no, huyu binti amenisindikiza tu hapa, tulikuwa tumeenda tumekaa sehemu tunajadiliana masuala ya kazi, tukajikuta tumekunywa tumelewa, hakuna shida yoyote. Binti anamrudisha Steve nyumbani, yeye anaondoka. Steve, mnaenda kujadiliana masuala ya kazi ba Steve una tabia mbaya. So maisha yameenda hivyo, kaka kabadilika, kaka kaanza kucheat. Kaka yani ameanza kucheat, amekuwa na dharau kila huyu msichana akitaka kumuelezea kitu chochote anamwambia you cannot tell me anything. Huwezi kuniambia chochote my dear, wewe hujasoma, ungekuwa umesoma ungenishauri. Dada huyu kaka akitoka akienda kazini akichelewa kurudi, binti akiongea Steve anamwambia wewe unataka kuniuliza maswala, wewe unajua mimi napataje pesa? Unajua mimi nawajalije nyie? Unajua mimi nahudumia vipi? Unaona mpaka anaanza kujenga, anaanza kufanya nini? Unajua chochote wewe? Ungekuwa umesoma at least ungekuwa unajua cha kuniambia, ungejua kazini watu wanatokaga saa ngapi, yani ungejua. My friend Steve, wewe ndio ulimwambia huyu msichana asome akae nyumbani. Steve, tabia mbaya my dear. Sasa nakwambia siku hiyo huyo kaka amerudi nyumbani, Steve karudi nyumbani, akakaa na huyo dada akamwambia, kodi hapa inaisha baada ya miezi 3. Mimi nimeamua, mimi wewe sikutaki tena, nitamuoa fulani ambaye ni Mary.
Mary ambaye ndio yule binti alokuwa anakujaga naye nyumbani akamwambia nataka nimuoe Mary kwa sababu Mary ni msomi mwenzangu, siwezi kuoa mwanamke ambaye hujasoma. Hivi mfano hata kama siku nimeumwa, alafu kuna kazi ambazo zinatakiwa kufanyika, kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanyika ya kiofisi, unaweza kunisaidia? Hauwezi kunisaidia kwa sababu wewe hujasoma, kwa hiyo sikutaki tena. Wakati anaambiwa hayo mambo, huyu dada tayari ni mjamzito wa mtoto mwingine wa pili. Akamwambia hiyo mimba na huyo mtoto nimekupa zawadi. Mimi naenda kuanzisha maisha yangu fresh nikiwa na nani? Nikiwa na Mary. Kwa hiyo naenda kuhamia kwenye ile nyumba ambayo nimejenga. Kwa hiyo huyo kaka akaondoka, akaenda akafunga ndoa na Mary. Kwa hiyo Steve na Mary wakaoana, dada akabaki na mimba, akabaki na mtoto. Sijui naelewa vizuri. Wakati huyu Steve anakuja kumwambia hivyo vitu, tayari ndoa yao ilikuwa ishatangazwa. Yaani ni kwamba walikuwa washajipanga, yani ilikuwa imebaki kama wiki mbili tatu tu waende wakafunge ndoa. Kwa hiyo ndiye alikuja tu kumpa taarifa, sio kwamba alikuja kumwomba ruhusa, alikuja kumpa taarifa. Dada akalia akalia na wewe, lakini hakuna kilichomsaidia. Kakaa miezi mitatu, kodi ikawa imeshaisha, hana hata kobo. Kwa sababu Steve alikuwa anamwambia mimi ni kichwa cha familia, mimi ndio nimesoma, mimi ndio natakiwa nisimamie vitu, mimi ndio natakiwa nisimamie finance, kwa sababu wewe hauna kitu chochote ambacho unakijua kuhusu financial. Kwa hiyo mimi kila kitu nasimamia mimi. My friend, dada alichanganyikiwa. Kodi ikaisha, hana pa kwenda, ataenda wapi? Atarudi kwa mama. Mama ambaye alikuwa anampa pesa ya kwenda kusoma anampelekea Steve. Akarudi kwa mamake akiwa na mimba, akiwa na mtoto. Mamake anamuuliza mtoto ana umri gani, kwa sababu ukiangalia umri wa huyu mtoto ni mkubwa, yani kipindi ambacho yuko chuo. Akamuuliza ulipata huyu mtoto ukiwa unasoma? Akamwambia mama, naomba tukae chini tuongee. Akamwambia mama, unajua nimekuficha muda mrefu, nimevumilia muda mrefu. Hapo Steve alikuwa anampiga. Steve akichelewa kurudi, dada akiongea alikuwa anampiga. Mama ndio anamuona ana makovu, mama anamuona ana alama, ndio kumwambia ni nini, binti kumwambia mama, subiri tukae nikueleweshe vizuri. Ndio binti kukaa kumuelezea kwamba yani mimi maisha yote mimi sikusoma, sikumaliza chuo, niliacha kwa sababu nilikuwa mjamzito na pesa yote ulikuwa unanitumia nilikuwa nampa baba wa hawa watoto, na sasa hivi ameoa mke mwingine. Mimi kanikataa na vipigo kama unavyoona kashanipiga hivi, akamfunulia alama mpaka alama za pasi. Steve alikuwa anampasi binti wa watu kwenye mgongo. Sijui unanielewa? Basi bwana, mama kusikia hivyo utafanya nini? Mama kusikia hivyo nakwambia akapata pressure, nakwambia akatetemeka, akapata kifafa mama yule pale. Kaparalyze upande mmoja pa. Kwa hiyo sasa binti kabaki ana mimba, kabaki ana mtoto na mamake kaparalyze, hawezi kufanya chochote. Yani mamake anamwangalia tu, machozi yanamlenga lenga, machozi yanamtoka kwa sababu yani how will you uta move on, yani utafanya nini? Ndo anarudi nyumbani kwa mamake, hajui chochote, hana chochote, hajawahi kufanya kazi, hajawahi kufanya kibarua, hajawahi kufanya chochote. Mamake ndo alikuwa anahangaika na vitu vyote hivyo. Binti anakuambia katika ile hali ya kuhangaika, akarudi akaenda nyumbani kwa sababu alikuwa anajua pale Steve alipojenga, akamfuata, akaenda nyumbani, akapiga hodi, akakubaliwa, akaingia, akamkuta Steve na mke wake wako pale ndani. Yule dada, kumbuka Mary anamjua huyu binti. Akafika pale akamwambia Steve, ulichosababisha mamangu ameparalyze. Nilivyomwambia tu vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu, mamangu ameparalyze. Kwa hiyo mimi na hii mimba na huyu mtoto na mamangu hatuna pa kwenda, hatuna cha kufanya. Steve akamwambia toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu kabla sijakudhalilisha. Akamfukuza na tumbo lake nje. Anampigia kelele, watu wanauliza nini, mbona unakimbizana na huyu mjamzito? Ndio Steve kuambia kwamba huyu mimi simjui, ni ombaomba, mimi nilimsaidia, sasa hivi anataka kuja kuning'ang'ania, kunisingizia mimba ni ya kwangu. Yule dada kwa uchungu akavua nguo mbele za watu, akajipiga uchi. Akamwambia Steve, kwenye huu uchi ulipotoka, kama kweli umetoka kwenye huu uchi, hawa watoto wametoka kwenye huu uchi, na huu uchi uliokuwa unautumia ndio ambao umekuweka hapo mpaka umemaliza, umekuja umekaa, umechukua mwanamke mwingine umeoa, nimekaa nimekuvumilia. Mama yangu pesa yake ambayo alikuwa anahangaika nayo na vibarua ndio pesa ambayo nilikuwa nakupa, ambayo ndio imesaidia mpaka wewe umekuja kumaliza masomo umefikia hapo. My dear, naomba Mungu huyu wa mbinguni kama anasikia amekuumba wewe, ameniumba mimi, kama anasikia haya maombi, basi Steve usikae uione furaha kwenye maisha yako, usikae upate furaha, usikae upate chochote kizuri kwenye maisha yako. Watu wakamwambia Steve, kama ni kweli dada anayoyaongea, muombe msamaha kwa sababu hichi kiapo na hii laana aliyoitoa ni nzito, kaitoa kwa maumivu, sidhani kama wewe anakusingizia. Steve kasema hana cha kunifanya huyu maisha yangu yashakuwa mazuri. Steve akaingia ndani. Dada akarudi, akaenda akaondoka zake, akaenda akawa anamuomba mamake, like akachukua simu ya mama yake, messages zikawa zinaingia za kibarua, akawa anaenda kufanya yeye. Obviously ameenda kufanya katika vibarua ambavyo alikuwa anaenda kufanya mamake, kuna sehemu alikuwa anaenda kumfulia huyo kaka, ni mkaka tu ambaye amejenga, yuko peke yake, ni single. Alivyomuona yule dada akamuuliza, mbona nimemuita mama yako, wewe ndio umekuja? Ndio akamuelezea situation yote. Yule kaka akamwambia, mimi sijaoa, naomba nikuoe. Sikuoi kwa upendo, na kuoa kwa sababu nakuonea huruma. I'm very sure wewe ni mwanamke mzuri sana na nina uhakika mimi sina shida, basi tutaelewana mbele ya safari. Akakubaliana, wakaoana. Huyo kaka akamchukua mama yake binti akampeleka India, akaenda akafanyiwa matibabu, akarudi ni mzima, wanaishi tu maisha yao sasa hivi mazuri. Turudi kwa Steve. Steve siku hiyo alikuwa ametoka bwana, anarudi nyumbani, mke wake anamwambia alikuwa na mimba, lakini hiyo mimba imetoka. Kwa hiyo yani alikuwa Alianza tu kubleed, anaona damu zinatoka nyingi, wanaenda hospitali, wanaambiwa alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo mimba imetoka. Unaambiwa Steve amekaa na mke wake zaidi ya miaka 3. Mke wake anazaa watoto, wanafikisha miezi 2 wanafariki. Wameshazika watoto zaidi ya watatu. Sijui unanielewa. Hakuna chochote kinachotokea. Steve akaachishwa kazi for no reason tu, akaachishwa kazi, akaambiwa kuna uchunguzi umefanyika, inaonekana kwamba wewe ulikuwa unatumbua tumbua pesa za ofisi, kwa hiyo inabidi upishe uchunguzi. Ameenda amekaa anapisha uchunguzi, kweli uchunguzi ukaonekana kuna pesa ambazo alikuwa anaiba, anatakiwa kulipa hizo pesa, hana pesa za kulipa. Inabidi afanye nini? Inabidi auze nyumba ambayo alikuwa nayo. Steve akauza nyumba, akabaki hana nyumba, akarudi kwenda kupanga nyumba ya kawaida na yule binti ambaye ndio mke wake ambaye ni Mary. Wameenda kupanga nyumba ya kawaida. Siku hiyo ametoka zake kwenda kutafuta kazi, anarudi nyumbani anakuta Mary amehama na kila kitu. Simu yake ndogo ambayo alikuwa anawekaga pesa, kwa sababu watu wengi wakiwekaga pesa kwenye simu huwa wanaachaga nyumbani simu ndogo. Mary amechukua simu, ameenda ametoa pesa zote, amejiwaya na pesa zote za benki, kila kitu kabeba kila kitu. Kwa hiyo Steve kabaki hana kobo. Ndio yuko amerudi kijijini, yupo kama amechanganyikiwa, kwa sababu maisha yake kutoka alipokuwa ndani ya miaka 4 amerudi chini mavumbini pa, yupo kama amechanganyikiwa. Anapita huko mtaani akiwa anaita jina la huyu binti, akimtaja huyu binti akisema, "Naombeni mniombee msamaha, naombeni mniombee msamaha kwa sababu ni laana yake inanifuata huyu binti." Sasa hivi ndio yupo kama kichaa, ndio ndugu zake wanamtafuta huyu binti, wanamwambia tunaomba utusaidie, kama kuna kitu ulimfanya Steve tunaomba umsamehe. Nimemwambia dada, block, block, block umbwa, koma Steve.